Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na tiba za asili, leo nakuletea somo zuri sana, somo ambalo watu wengi sana hulipenda, somo ambalo watu wengi sana hupenda kulifuatilia na wanapenda sana kujifundisha ili apate faida kutokana na mitishamba hii hii. Na hii leo nimekuletea hapa faida kutokana na faida za huu mti unajulikana kwa jina la mjafari. Mjafari ni mti, tena mti mmoja mzuri sana, mti mmoja mzuri, na ukiota ukitoa maua yake unaupenda haswa. Ni huu mti wa mjafari, ni mti mzuri sana wa mjafari. Na huu mti wa mjafari unasaidia mambo mengi sana. Huu mti wa mjafari, kama ulikuwa hujui, ni dawa nzuri sana magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono ni tiba nzuri sana huu mjafari. Tunapokusudia mzizi wake, tunapokusudia magome yake, tunapokusudia maua yake, majani yake, yote ni dawa katika mjafari. Hata mbegu zake ni dawa katika mjafari. Sasa huu mti wa mjafari unatibu sana magonjwa ya gono, mfano gonoria, mfano kaswende, mfano UTI. Haya yote ni magonjwa hata magonjwa yanasababishwa na matatizo ya ngono, sawa? Lakini pia hii mjafari ni dawa nzuri sana malaria, inazuia kwa mtu ambaye mwenye kutapika sana, basi mpatie hii, itakata ile hali ya kutapika. Na mwenye kuharisha sana, mpe dawa hii, itakata ile hali ya kuharisha. Kama ilivyokuwa mlipo, watu wengi hawajui kama mlipo kwa mtu ambaye mwenye kutapika ukimpa, basi ile hali ya kutapika itakata. Huu mlipo wengi washazoeshwa kwamba mlipo ni dawa ya kumloga mwanaume tu au mwanamke, lakini mlipo kazi yake kubwa, miongoni mwa kazi zake ni kuzuia kutapika. Ni dawa nzuri sana hii mlipo. Somo lake tushakuelezea, lakini pia tutaelezea tena hapa, sawa? Lakini kwa mtu ambaye mwenye typhoid, mwenye TB, kwa mtu ambaye mwenye maradhi ambayo ya kimaumbile kama tunataja, lakini hata kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya kisheitani, maradhi ya kisheitani tunakusudia hapa kwa mtu ambaye mwenye matatizo, labda anajihisi kila anachokifanya sio kizuri, kila anachokifanya hakifanikiwi, basi atumie tena huu mjafari. Ni dawa nzuri sana huu mjafari. Huu mjafari una kazi nyingi sana katika kuondosha baadhi ya mabalaa katika mwili wa mwanadamu. Mfano mabalaa tunakusudia hapa, kuna wale watu ambao kazi yao kubwa kupanda kuruka usiku, wale muda mwingine wanafanyia tu mabalaa kwa kuwaroga, kuwachawia na kuwatia nuksi. Sasa hawa nao pia kwa kutumia huu mti wa mjafari unasaidia sana kumsafisha mtu huyu ambaye mwenye matatizo kama hayo. Lakini pia huu mjafari ni miongoni mwa dawa ambazo tunapenda sana kuzichanganya. Ni dawa ambazo zinatumika kuchanganywa katika magonjwa mengi sana, katika magonjwa ya chango, katika magonjwa ya ngiri, katika magonjwa ya uzazi na kadhalika, yanaingia sana huu mti wa mjafari. Unaweza kutumika wenyewe, lakini pia unaweza kutumia kuchanganya dawa zingine. Hapo elimu zimetofautiana. Unaweza kuchanganya mjafari ukachanganya na baadhi ya dawa zingine ambazo zenye kutibu maradhi ya chango na uzazi, kisha ukawa unatumia, insha Allah itakuwa na yenye kusaidia huo mti wa mjafari kupitia dawa hizo zingine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini huu mjafari jinsi ya kutumika, unatumika vipi? Mfano tuchukulie mtu ambaye ana maradhi ya gono, ana kaswende, ana UTI, anatumia vipi huu mti wa mjafari? Jinsi ya kutumia mti wa mjafari, unatumia kuchemsha. Unaweza katoka ukaenda ukata mizizi ya huu mti wa mjafari ukatumia kuchemsha, alafu huyu mgonjwa akawa anakunywa ile mizizi ya ule mti wa mjafari kupitia maji yake, sawa? Au unaweza kuchukua mizizi ya ule mti wa mjafari ukaisaga upata unga wake. Au unaweza kuchukua magome ya mjafari ukachemsha au ukayasaga upata unga wake ukatumia kunywa, au majani yake ukachemsha ukanywa au ukayasaga. Kwa hiyo unaweza tumia wenyewe kama wenyewe ukasaga au ukatumia kuchanganya uji au kuchemsha ukanywa, au unaweza kutumia wenyewe kwa wenyewe ukatumia kuchukua tu naenda kuchemsha ukatumia kwenye kunywa. Ni dawa nzuri sana huu mti wa mjafari, ni dawa nzuri mno, tumieni insha Allah itawasaidia. Kwa mtu mwenye tatizo ya chango, basi atumie huu mti wa mjafari hivyo hivyo, atumie huu mti wa mjafari hivyo hivyo, atumie kuunywa, achemshe, anywe, atumie, insha Allah atakaa sawa. Kwa mtu mwenye mashaitani atumie hivyo hivyo, anywe, nyingine atie katika maji akaoge, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Almuhimu tu kabla kutumia hii dawa, kwanza mwelekee Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, natumia dawa hii, nataka iwe sababu kwa tatizo langu kadha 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 kadha, Mwenyezi Mungu nisaidie, afu kunywa alafu oga. Tumia hivyo ndani ya wiki nzima, Mtawakal Mwenyezi Mungu atakusaidia biidhnillahi taala. Nikuombe toka bado ya subscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka hii ni elimu ya mitishamba hapa hapa kutoka kwa Al Ustadh Yasin. Usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.